Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Well, karibuni sana, tunashukuru sana kwa mwitikio wenu. Sisi kama Cheka Tu tumewaita hapa asubuhi ya leo kwa maswala manne kama sio matatu ambayo tunahitaji kuwajulisha Watanzania. La kwanza kabisa niseme namshukuru Mungu sana sana sana. Sisi kama timu ya Cheka Tu, timu ya stand up comedy ya Cheka Tu, tunamshukuru Mungu sana kwa tangu platform ilipoanza mpaka hapa ilipofikia mpaka leo. Tunawaita ili kutangaza anniversary yetu, au kwa Kiswahili inaitwaje?
Maadhimisho ya
Maadhimisho ya miaka miwili ya tangu tulipoanza. Haya ni maadhimisho ya kwamba tunafurahia sisi kama platform kwamba tumekuwa kwa asilimia fulani, ijapokuwa tunategemea kukua zaidi, lakini tukifikia hatua fulani tunabidi tushukuru na at least tutambue mafanikio yaliyopatikana kwenye ukuaji huu ambao tumekuwa nao ndani ya hii miaka miwili. Kwa hiyo cha msingi sana kabisa hapa ni kuwatambulisha siku ya tarehe 27 ambao ni tarehe ya anniversary ya pili kwa stand up comedy ya Cheka Tu platform. Siku hii sio ya kawaida kwa sababu show zetu zote zimekuwa sio za kawaida, lakini siku hii ni kubwa zaidi kwa sababu tunatimiza miaka miwili, tunaonesha kukua. Kama mtoto amekuwa ametambaa, sasa hivi anatembea. Sasa akishatembea anaanza kula kula ugali, kuna vitu fulani vigumu vinaanza kuwa vinakuwa revealed. Kwa hiyo sisi kama platform kuna vitu ambavyo sasa tunaviachia sasa. Nadhani wakati ambao Watanzania kwa ujumla wanatakiwa kutambua platform ya Cheka Tu ni nini, inafanya nini, imefanikisha nini tangu ianze, tangu mwaka 2017 ilipoanza. Nadhani ndo cha msingi sana. Kwa hiyo cha msingi tarehe 27 mwezi huu hapa wa 9 tutakuwa na show kubwa. Desturi yetu huwa hatutamki kwamba ni show ya kwanza, sisi ndo wa kwanza kufanya nini. Huwa tunafanya afu Watanzania wenyewe wanakuja kutamka kwamba hawa ndo Watanzania wa kwanza waliofanya kitu fulani. Kwa hiyo si huwa tunafanya tu. Hata anniversary yetu ya kwanza tulifanya, walioona walisema kweli hawa jamaa wamefanya kitu kikubwa. Lakini kwa sehemu kubwa sana Watanzania huwa wanasema wanasubiri mwenyewe useme. Kwa mara ya kwanza Tanzania inafanya stand up comedy uwanjani. Yaani kutoka tu kwenye habari za kufanya ukumbini ukumbini, Cheka Tu imeshavuka level hizo. Sasa hivi tunafanya uwanjani. Uwanjani namaanisha viwanja vilivyo wazi ambavyo vitaruhusu sisi kuwa na watu kuanzia 5,000, 10,000 na kuendelea. Kwa nini huwa hatutaji namba za watu ambao tunawakusanya? Ni kwa sababu lengo sisi sio kuwatisha Watanzania kwa namba za uongo, namba za Instagram. Kuna namba zinatamkwa huko 80,000, 8,000, elfu ngapi tumekusanya comedy festival kubwa. Hiyo sio issue. Issue ni tufanye show, Watanzania waone kweli, wafurahie, waone kitu ambacho wamekuwa wakikitamani kwa muda mrefu. Na sisi sasa hivi tunataka tuwaoneshe Watanzania tumetoka level za kuwa ukumbini, sababu kumbi zote ambazo tumezifanyia nadhani ni kumbi moja tu imebaki ndio inaweza ikatu accommodate. Nayo tunaona ni show moja tu, hatuwezi kurudi tena hapo. Kwa hiyo tunataka kiwanja ambacho kiko wazi na tunakifanyia kazi kwa sababu tunajua Watanzania wameipokea Cheka Tu na wanaipenda Cheka Tu. Hivyo tarehe 27 tutakuwa na stand up comedy show anniversary ya pili ya Cheka Tu ambayo itafanyika hapa hapa Life Park, hapa tulipo sasa hivi. Hapa Life Park kuna nafasi ya kuchukua watu zaidi ya 7,000. Targeted number. Kwa hiyo sisi hapa tunapokuja kufanya show hapa tuna target number kubwa zaidi ya tuliyokuwa nayo hapo tulipokuwa kwenye kumbi za ndani. Kwa hiyo tarehe 27 tutakutana hapa kwa ajili ya kufanya show kubwa, lakini pia kufurahia na kusherehekea miaka miwili ya Cheka Tu mpaka hapa tulipofikia. Hivyo tunahitaji kuwajulisha Watanzania kwamba kama walivyotupokea tangu mwaka 2017, mchango wetu ule wa kuona kwamba ni Watanzania wenzenu tunafanya, ni vijana wadogo kabisa kama unavyoona, tunahitaji support yenu. Tuendelee kuona kwamba sisi ndo tunahitaji kutengeneza historia hiyo bila kusubiria watu wengine kuja kututengenezea afu tukajisifu kwamba sisi tuliwaleta watu wakaja kutengeneza historia. Ila sisi wenyewe ambao ni Watanzania tuwepo hapa kweli kuthibitisha kweli Watanzania tunaweza tukatengeneza hiyo historia.
Niseme tu kwamba katika mafanikio makubwa sana ya Cheka Tu ambayo wengine wanaweza kana wanajiuliza wamefanikiwa nini, kwa sababu tunaona tu yani unaona mambo ni kawaida. Sisi huwa tujisifu, ila huwa tukifikia hatua ya kufanya tunafanya, then watu wenyewe wanasifu, wanaopenda, wanaotaka kusifia watasifia. Kwa hiyo mafanikio makubwa sana ambayo tunapenda kusema ya anniversary hii ya pili ambayo inafanyika tarehe 27 ni kwamba tumeweza kuhakikisha comedian wanakuwa. Mchekeshaji wa Kitanzania, mchekeshaji wima alikuwa hawezi kufanya special. Yaani tunamaanisha show ya mtu mmoja, lisali moja, mic moja na mchekeshaji mmoja kuwafurahisha watu. Tumetegemea kuona show ni watu 20, 5, 10, 15, mara bendi ya mziki, mara nini. Lakini sasa hivi tumefikia hatua ya kwamba kutokana na stand up comedy ya Cheka Tu tuna uwezo wa kusema Mtanzania sasa ana uwezo kusimama mmoja na akachekesha watu zaidi ya lisali moja. Hii ni kitu cha kujivunia kwetu kwa sababu ndio ukuaji wenyewe ambao tulikuwa tunautamani. Kwamba Watanzania ifike sehemu tunasema sasa jamani, Jolmasa anaenda kuchekesha sehemu fulani, watu wakaenda, tunaona watu wanachekesha huko nje, wanafanya show ni mtu mmoja, watu wana attend wengi tu, lakini kwetu ilikuwa ni changamoto kwa sababu tulikuwa hatuna platform. Lakini kwa mara ya kwanza sasa Tanzania tuseme tumepata production ya special ya kwanza ambayo itakuwa ni ya Bwana Deogratias hapa. Huyu jamaa tunaweza tukamuona tu hapa amevaa hii kofia tukamchukulia poa, lakini kusema ukweli ni hazina kabisa kubwa ya Tanzania. Yaani tunajivunia kwamba at least sasa tumeanza kupata matunda fulani. Tumepata matunda kwenye Bongo Flava, tunajivunia sana sasa hivi. Tukienda nchi za watu tunakuwa kipaumbele kutamka Bongo Flava imekuwa na nini, lakini stand up comedy ilikuwa kidogo ni changamoto. Sasa hivi sasa tunaanza sasa na sisi kutoa product kwamba sasa hii hapa iende kauze huko, hii hapa iende kafanye nini. Na special ya Deogratias kwa uspecial huo hatuisemi tu kwa sababu ni ya kwanza Tanzania. Ni special ambayo Mtanzania yoyote ambaye anaamini katika kipaji cha Mtanzania atatamani kuitazama. Na itakuwa very limited kwenye swala la kuuza tiketi. Yaani Mtanzania yoyote atahitaji kuitazama na kusikiliza ambacho kimeandikwa kwenye hiyo special. Kwa hiyo Bwana Deogratias siku ya tarehe 11 mwezi wa 10 atakuwa ni Mtanzania wa kwanza. Natamka tena. Huwa nilisema mwanzoni kabisa huwa hatutamki sisi wa kwanza wa kwanza. But inapobidi tunatamka kwa sababu Watanzania wasubiri bwana tutamke. Tumefika sehemu sasa tunaona wanasubiri tu tuwaambie, labda hawaoni. Ukweli ni kwamba huyu ndo Mtanzania wa kwanza tangu tupate uhuru mwaka 1961. Yaani hiyo moja nilikuwa nataka niipataje baadaye. 61. Tangu tuanze kuwa na wachekeshaji Tanzania ambao wamefanya vizuri sana kuifanya comedy ikajulikana ikawa hapo ilipo, ni Mtanzania wa kwanza kufanya special ya lisali moja. Kwa hiyo wewe kama Mtanzania usiwe nyuma katika uandishi wa historia hii. Mimi nadhani kikubwa ambacho wanajivunia wazazi wetu ni wale ambao walishuhudia uhuru. Kama wapo watakwambia kabisa, ilikuwa ni furaha isiyoelezeka. Kwa hiyo na sisi kama Watanzania tunaomba tuwaambie Watanzania furaha ya pili tangu uhuru hii hapa. Ni furaha isiyoelezeka.
Wanataka mimi nifungwe.
Yaani sisi kama wachekeshaji tuna haki ya kusema hivyo, ni furaha isiyoelezeka. Alafu furaha imekuja wakati mzuri, wakati ambao mheshimiwa ameruhusu kazi, sio figisu. Unajua hapo nyuma tulikuwa tunapigizana story sana, siasa nyingi, story nyingi, ila tumefika wakati mzuri, wakati ambao vijana tumepewa nafasi, ambao wanafanya kazi wataonekana, ambao wana porojo porojo wataonekana. Kwa hiyo ni wakati mzuri ambao sisi tunasema furaha isiyo ya kifani. Tarehe 11 mwezi wa 10 tunakuwa na special ya kwanza. Mimi nadhani special ya kwanza rais wa Tanzania kuitazama itakuwa ni hii hapa. Yaani itakuwa ni special ambayo atasema huyu kijana anatamani kumsikiliza. Because we know tunaandika sense ila tunachekesha watu. Hatufanyi ujinga. Tunaandika sense lakini tunachekesha watu. Lakini juu ya hilo ni kwamba katika ukuaji wa miaka hii hapa miwili ambao tunasema sisi tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa, tumepiga hatua, tumeweza kufungua Commedy Club. Commedy Club ni nini? Commedy Club ni kama kwa Watanzania, ili kwa lugha rahisi ili tuweze kuelewa, ni kama karaoke. Ni platform ambayo inaruhusu Watu wengi, kwa sababu tunapata request nyingi sana za comedians, natamani kuperform Cheka Tu, natamani kuja niweze kuwa part ya Cheka Tu. Ni ngumu sana kumchukua mtu moja kwa moja ukamweka stejini ujue atasema nini. Kwa hiyo ili kuweza kuwapata wale cream ambao tunaamini sasa tunaweza tukaweka kwenye show kubwa ya Cheka Tu, huwa tunakuwa na kitu kinaitwa Comedy Club. Comedy Club inafanyika hapa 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 Life Park hapa kwenye club sasa ya Maisha New Maisha Club, ambayo hii Comedy Club inaruhusu comedian wengine wapya kuja wakajaribu. Njoo pale, ona jamini ni mchekeshaji, njoo tusikilize. Hatukusikilizi sisi sasa, sisi tunaweza kusema jamaa wanabana. Da, jamaa wakikusikiliza wana watu wao. Tunakupa watu audience, tunakukusanyia watu wachekeshe. Na interview nzuri kwa mchekeshaji ni kuchekesha watu. Wewe fika pale wachekeshe, ukiwachekesha ina maana unajipa nafasi ya kufaulu kuperform Cheka Tu. Hivyo basi Comedy Club inafanyika kila Alhamis. Hii nadhani ni wanaita ni rai kwa comedians na wachekeshwaji. Watu ambao wanasema kweli, wanasema damani, mbona amui na comedian wapya, mbona amui na nini? Tunakuwa na comedians wapya kila kukicha, lakini hawa wapya lazima tuwapitishe katika kuwakagua ili Watanzania wasije wakahuzunika bwana. Sije tukawaletea watu kwenye show kubwa ya Cheka Tu mkasema watu wenyewe wanaita watu wanaojifunza na nini. Hivyo basi kwenye Comedy Club tunakuja pale, watu wanakuja wanasikiliza, wanakusikiliza, ukiwachekesha then unajipa nafasi ya wewe kusogea, kuingia sasa, kupata nafasi ya kusikilizwa kwa ajili ya Cheka Tu. Hiyo ni moja ya success ambayo imekuwa ni kwa muda mrefu. Niseme ukweli ni kwamba hakujawahi kuwa na Comedy Club Tanzania. No Comedy Club ya kwanza. Wengine walikuwa wanafanya show, wengine walikuwa hawafanyi Comedy Club. Comedy Club ni Comedy Club. Wengine walikuwa wanafanya vishow ambavyo hivyo vishow vingine vilikuwa vinaenda vinafanya vinaenda vinafanya, lakini sasa tunakuwa na Comedy Club ambayo itaruhusu watu kuna nini. Lakini la mwisho kabisa katika mafanikio haya, niseme tu sisi kwetu ni furaha katika haya mafanikio kabisa, ni furaha kubwa sana. Tuna zawadi ambazo tutazitoa. Tuna zawadi ambazo tutazitoa, lakini kabla hatujazitoa hizi zawadi, ningependa kwanza tushukuru Nilipe application. Nilipe application, hawa jamaa bwana ni moja wa Tanzania ambao wameweza kuona kwamba fursa ya vijana kukuza vipaji vyao na kutengeneza ajira ni fursa kubwa sana ambayo kila Mtanzania akiitazama kwa jicho la pili ni fursa ambayo sio kutengeneza tu ajira, ni fursa ambayo ndio inaweza ikawa ni katika creative industry ndio kitu cha kwanza ambacho kinaweza kikafanya tourism kirahisi. Hivyo basi wakaona si vyema, si vibaya wakijiunga na sisi kwenye swala la kuonesha kwamba hili gurudumu linatakiwa lisonge mbele na inahitaji support ya vijana wenzetu. Wameamua kuwarahisishia Watanzania jinsi gani wanaweza wakanunua tickets za Cheka Tu kwenye anniversary ya miaka 2 ambayo itafanyika tarehe 27. Hivyo basi hawa jamaa wameweza kutupa access na tuseme wametupa sponsorship ya jinsi gani tunaweza tukawafikia watu kirahisi popote walipo. Mtanzania yote ambaye yuko ofisini, ambaye yuko kazini kwake, akaweza kununua by one click. Tunasema ukigusa simu yako tu ukaklik hivi ukaifungua application ya Nilipe, hivyo basi unaweza ukanunua tiketi kirahisi sana kwa kuangalia bei gani unataka kununua katika zile bei ambazo zilizopangwa. Niseme tu bro, tunawashukuru sana kama Nilipe. Sisi kama wachekeshaji nie kwetu ni furaha kubwa sana, kwa sababu sio mmewarahisishia tu Watanzania kununua tiketi, ila mmetupa sisi urahisi pia wa kujinadi kwa Watanzania, kwa sababu ni platform ambayo nadhani kwa Watanzania tukiliangalia kwa jicho la pili tunaweza tukawa na application kubwa sana Tanzania kupitia Nilipe. Hii ni application ambayo inaweza ikawafikia Watanzania kirahisi na wakaitumia kirahisi sana.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.